Mama kwa miaka mingi wamesalia nyuma kwenye uongozi, lakini sasa idadi ya kina mama wanajitosa katika ulingo wa siasa imeongezeka. Pakubwa ni ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. John Wanyama ana kina cha taarifa hiyo. John Wanyama, kama unatusikia, tupashe kuhusu taarifa hiyo. Naam, John.
Na viongozi wengi sana.
Naam, Swale, siku hii siku muhimu sana katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa, na muungano wa kina mama wamefika hapa kusherehekea miaka 70 ambayo wamekuwa na chama hichi ama shirika hili tangu walipoanza. Aliyochukuani sasa anazungumza kwa sasa ni Martha Karua ambaye anaendelea kupeana hotuba yake, na tumeweza kuona takriban akina mama elfu zaidi ya 2 wakiwa hapa katika eneo hili tayari wakizungumzia akina mama hawa. Lengo na madhumuni ya siku hii, Swale, ni kwamba akina mama hawa wanasema wanataka akina mama watumike kuhubiri amani na kupeleka jumbe katika maeneo haya, kwani wanasema yameathirika sana na mapigano ambayo yamesababishwa na wizi wa mifugo katika ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Tunangoja waje tu tuweze kuzungumza nao ili tuweze babu pengine watueleze kwa kina kirefu ni nini hasa ambapo wamefika hapa siku hii ya leo kuweza kuzungumzia. Utakumbuka kwamba muungano wa kina mama ama maendeleo ya kina mama ni shirika ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na pia wamehusika katika siasa kwa muda mrefu sana. Tumesikia mwenyekiti wake hapo awali katika hotuba yake akisema kwamba angeomba sana wananchi ama ile chama cha Azimio waweze kumpa pengine Martha Karua wadhifa wa naibu wa rais wakati ambapo uchaguzi mkuu utakapowadia. Lakini vile tumekuambia tu babu ni kwamba hotuba bado zinaendelea, tunazungumza, tunamngoja pale Martha Karua aweze kufika hapa dakika chache tu kufika sasa, tuweze kumsikiza pia ana yapi ya kusema. Lakini cha muhimu na cha msingi wanasema kwamba wakati kuna vita ama wakati kuna vurugu, basi akina mama wao ndio huumia sana na watoto. Utakumbuka kwamba eneo la Elgeyo Marakwet wameweza kuumizwa mara nyingi, kwani wao ndio ambao watoto hawakimbii, wamama hawakimbii. Ndiposa leo mkutano wa leo inasemekana kwamba uweze kutumika katika kuhubiri amani. Asante sana Martha Karua, asante sana. Karibu katika runinga ya Citizen, tuko live sasa. Pengine mmefika hapa siku ya leo, umuhimu wa mkutano huu hapa siku ya leo ni upi?
Huu mkutano ni sherehe za maendeleo ya wanawake Rift Valley Region ya kufikisha miaka 70. Na mimi kama mtoto wa mama wa maendeleo nimekuja kusherekea na wamama wenzangu tukiwa tumeunganishwa na kitu moja peke yake, kuwa wamama. Na maendeleo ni kusema development. Maendeleo ni ya kujenga wamama, kujenga jamii zao, kujenga communities zao na kujenga nchi. Na hiyo ndio tunazungumzia hapa na kupatia maendeleo ya wanawake na leadership yake, na chairperson ako hapa na patron ako hapa, heko kwa vile wamesukuma maendeleo ya wanawake na pia maendeleo imesukuma maendeleo katika nchi ya Kenya, na bado tuko kwa kazi.
Na pengine Martha, tumeweza kusikia mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake akisema pengine huenda uko katika nafasi nzuri sana kupewa wadhifa wa naibu wa rais. Wewe umelifikiria hilo, umelizungumzia?
Ebu niseme sababu hiyo si kiti ya kusimama, siwezi nikasema mengi. Ni kusema ya kwamba hiyo baraka wananiombea haitapotea. Na mimi niko tayari kama Mkenya, nishajitolea kufanyia Wakenya kazi. Issue ya deployment haiwezi kuwa na ubishi, na hiyo ni maombi ya akina mama. Tuko hapa tukiwa hapa kusherehekea miaka 70 ya maendeleo ya nchi yetu na nyumba zetu na wamama kwa hii kikundi ya maendeleo ambayo naiita Cradle of the Women's Movement in Kenya.
Naam, pengine tuzungumze na mwenyekiti pia. Unaona wakati umefika, wakati mwafaka akina mama pia kupewa wadhifa wa kuwa naibu wa rais katika eneo hili, katika taifa hili, na pia siku hii ya leo mnazungumzia swala la amani katika taifa hili, hususan bonde hili la Ufa.
Asante sana. Wakati umefika kwa mama wa Kenya kuwa rais. Kuwa deputy president is an understatement. Rais imefika. However, kwa sababu Mother alisimama, my sister Charity alisimama, hatukufaulu. Wakati huu tunaomba kama wamama na unyenyekevu mkubwa sana. Kura yetu ni 52%. Tumeona watu wakiongea chama hii wako na sijui 1 million. Sisi tunasimama hapa milioni 4. Hatujapeana memorandum. All we are asking, we are capable and we have a woman here and we have women. Can they consider us for a deputy president? Upande huu unamwona ako hapa Azimio, Martha. Tuko na Charity pale, wafuatane. Hata upande ingine kuna wawako kina Alice Wahome. So we are saying a Kenyan woman is ripe for deputy president. Na sisi Azimio na Jubilee candidate is here. So that is what we are saying as Kenya women. Na tunaomba kabisa in another 5 years tutaangalia kama tunaweza kuwaomba na nyinyi mtusaidie kupata rais mama. Na I think these women are together with me in that statement. Yes.
Naam, pengine mama, wewe unatoka katika eneo la bonde la Ufa, upande ambapo pia umeathirika sana na wizi wa mifugo. Tumeona akina mama, watoto wamefariki, hawajahusika, lakini tunaona kwamba wanaumizwa. Ujumbe wako ni upi?
Tunaomba sana security waangamize hii mambo, sababu imekuwa shida, lakini tunajua ya kwamba wamama wanaweza kusaidia kwa wingi, sababu wamama wanaweza kujua nani amepita wapi. Kwa hivyo si watu wa security watumie wamama vile vile, lakini tunasema imekuwa shida kwetu, lakini si hoja ya Mungu ni mengi, nafikiri itatauliwa. Kwa hivyo tunasema hatungefurahia hiyo mambo ya mwizi na mauaji ya ng'ombe na mwizi ya ng'ombe iendelee. Lakini leo ilikuwa kusherekea siku miaka 50 hapa Bonde la Ufa. Wamama wote wamekuja kutoka provinces yote 14 na tunasherekea na tunafurahi. Tunataka amani hata kwa uchaguzi ile tunaenda.
Naam, hongera sana Lina Chebi, njoo hapa pengine ukimalizia tu, wewe ndio umetoka katika maeneo haya ambayo yameathirika sana, ujumbe wako kwa sekunde moja tu, dakika mbili.
Tunahitaji usalama katika sehemu za Kerio Valley na pia masoko yafunguliwe. Wakikutana kwa masoko, hapo ndio utaweza kupata information nini inaendelea katika sehemu ile na kile. Kwa hivyo ninaomba, sababu wamama ndio huenda soko utafuta chakula pale, wanafanya biashara, kwa sasa wanaathirika kabisa.
Naam, pengine Martha, ukimalizia tu, nomination zimefika, tumeweza kuona sehemu nyingine katika taifa hili watu wameanza vurumai tayari kwa kura za mchujo. Pengine wito wako kwa Wakenya kwa sasa katika shughuli hii muhimu?
Mimi kusema tutuwe na amani na watu wachague wale wako na imani nao ya kwamba watachunga rasilimali yao na wataifanyisha kazi kufaidi wa Kenya na sio kibinafsi.
Naam. Naam, babu, vile umeweza kusikia kutoka kwa akina mama hawa, kweli ni kina mama ambao wameng'aa sana, na siku hii wanasema kwamba huku wakiadhimisha miaka 70, basi ni lazima na sharti amani iwepo na serikali ihakikisha kwamba wale ambao wanahusika katika asasi za usalama wahakikisha akina mama, watoto wanalindwa, hususan wakati huu ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Kutoka kwangu sina la ziada kwenu.